Habari za mchana wanahabari. Napenda tena kuwakaribisha katika chuo chetu cha elimu ya biashara CBE. Siku ya leo nilikuwa natamani kutoa taarifa kuhusu kukamilika kwa ujenzi wa first ofisi, vyumba vya madarasa, maabara pamoja na library katika kampasi yetu ya Mbeya. Na sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa kampasi hii ya Mbeya na majengo yake ambayo tutakaofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa hapo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa tunawakaribisha wote katika kampasi yetu hii ya Mbeya, watu wote ambao watafika maeneo hayo, majengo mazuri kabisa ya kisasa ambapo tumetumia takribani bilioni 1 na milioni 400, bilioni 1 na milioni 400, na sehemu kubwa asilimia karibu 90 ni pesa za mapato ya ndani. Lakini bado tunazidi kuwakaribisha kwa ajili ya tukio letu la kuchangia pesa kwa ajili ya hosteli za mtoto wa kike. Kama tulivyosema mwanzoni, tunahitaji kama bilioni 1.12 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli hizo, na kilele chake kitakuwa ni Jumamosi ya wiki hii tarehe 24 Septemba. Tunakaribisha wote pale Eden Hotel Mbeya, na mgeni rasmi atakuwa ni mlezi, tunategemea atakuwa ni mlezi wetu wa kampasi hii ya Mbeya ambaye pia ni Mheshimiwa Spika wa Bunge letu ya Jamhuri ya Muungano Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kutoa michango, na sasa hivi tunashukuru wengi, wadau wengi wameshatuchangia, hasa pia baada ya press conference ambayo nilifanya wiki iliyopita, wadau wengi wamekubali kuja kuhudhuria katika changizo hizo. Naomba na wengine ambao bado hawajajitokeza waweze kukaribia, maana nia yetu ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata mazingira mazuri ya kulala, ya kujisomea na kujifundishia kusudi maendeleo yawe mengi zaidi. Unajua kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha taifa kwa jumla, maana mtoto wa kike pia anakuwa ni mwalimu kwa watoto ambao wazaa kwa karibu zaidi kuliko hata baba. Ndio maana tunatamani kwamba watoto wa kike wajifunze kwa wingi zaidi. Tuna akaunti zetu za kutoa malipo hayo ambayo namwachia deputy wangu kama anaweza kuzitamka. Biashara CBE kinatoa kozi zifuatazo. Sasa hivi mtoto ambaye amemaliza kidato cha nne anaweza kuingia katika kozi ya diploma ya miaka 3 katika maeneo yafuatayo: katika business administration ambayo kama ya zamani ya general, lakini pia tuna business administration katika records management, tuna program za ICT, tuna program za uhasibu, tuna program za manunuzi, tuna program pia za viwango na vipimo, metrology and standardization. Na programu hizi zote tunaanzia certificate mpaka bachelor katika maeneo kama niliyoyataja yote. Lakini pia tuna shahada za uzamili, yani masters. Kwa hiyo katika MBA katika human resources, MBA katika marketing na MBA katika banking and finance, yes. Baada hapo tuna masters katika mambo ya supply chain management, mambo ya manunuzi. Tuna masters katika IT project management, tuna masters katika international business management, tuna pia masters katika ICT for development. Kwa wote ambao wangependa kujiunga na programu hizi wanaweza kuingia katika website yetu ambayo ni www.cbe.ac.tz, ataziona hizo programu zetu ambazo zimetangazwa hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na madhila makubwa sana. Kwanza ile tu mahali pa kulala inakuwa ni shida, kutembea inakuwa ni shida, lakini ukijua kwamba ni watoto wadogo ambao hawajafikisha miaka 18 ni rahisi sana kujiunga katika magrupu ya kufanya mapenzi ambayo hayana mpango. Kwa hiyo wengine unakuta wanapata mimba za utotoni maana bado hajafikisha miaka 18, wengine wanakatishwa masomo kwa sababu ya vitu ambavyo, lakini pia usalama. Sio rahisi mtoto wa kiume kubakwa, lakini mtoto wa kike ni rahisi kubakwa wakati anatembea kutoka chuoni hasa masomo jioni kurudi bwenini. Kwa ndio maana tukatamani kwamba wote wao wanakaa hostel, maana bado ni watoto wadogo. Mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 bado ni mtoto mdogo, atakaa hostel na atakaa na matron. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba ana usalama wake.
Na akikaa pia hostel ni kwamba ni rahisi kusoma hata usiku, kufanya preparation wakati wa usiku. Akikaa nje ya campus sio rahisi kufanya preparation wakati wa usiku kwa sababu hakuna facility kama hizo. Hizi hosteli tunategemea tujenge ziweze kuchukua watoto wa kike kama 500 hivi. Maana sasa hivi kampasi ya Mbeya tunakaribia wanafunzi zaidi ya 1000, lakini karibu nusu yao ni watoto wa kike. Tunatamani watoto wote wa kike ingewezekana wakaweza kukaa katika campus.
Naitwa Dr. Emmanuel Munishi, ni naibu mkuu wa chuo ninayehusika na mipango, fedha na utawala. Endelea kuwasisitiza wadau wetu waweze kufika na kutuunga mkono kwa ajili ya ujenzi wa hizi hosteli za mtoto wa kike katika kampasi yetu ya Mbeya. Kama tulivyotangulia kusema siku za nyuma, watoto wa kike ni watoto ambao ni rahisi sana kuingia katika mazingira magumu, na hasa ukilinganisha na wenzao wa kiume, na kwamba watoto hawa wanafika wakiwa bado na umri mdogo. Ni mara nyingi ni watoto ambao wanaanza certificate kwa maana ya cheti, na watoto hawa wanakuwa ndo wamemaliza form 4. Kama mnavyoelewa, kijana naye kuwa amemaliza form 4 bado ni kijana ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo kusema ukweli, ili kijana huyu aweze kusoma vizuri, aweze kupata mazingira mazuri ya kusoma, ni lazima aweze kukaa katika hostel ambapo atakuwa chini ya walinzi pamoja na walezi. Kwa hiyo kama tulivyosema, tunaomba wale wote, tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao wameendelea kutushika mkono, kwa maana taasisi za umma pamoja na taasisi za binafsi. Wapo wengi kwa kusema kweli ambao wameshafika mpaka sasa hivi, na wale ambao bado hawajaweza kupata nafasi hiyo, bado tunaendelea kuomba mguswe kusudi muweze kuendelea kutushika mkono. Namba zetu za kuchangia tunayo namba ya benki ya NMB, jina la akaunti ni College of Business Education, kwa maana chuo cha elimu ya biashara. Namba ya akaunti ni 20 60 11 00 030. Naomba nirudie tena, nambari ya akaunti ya benki ya NMB ni 20 60 11 00 030. Lakini pia tunayo lipa namba ya mtandao wa Airtel, simu ya Airtel ambayo ni 56 75 67. Namba nirudie tena, mtandao wa Airtel ni namba 56 75 67. Na kwa mtandao wa M-Pesa ama Vodapesa ambao nafikiri wengi tumeuzoea ni namba 97 79 92. M-Pesa ni 97 79 92. Wote mnakaribishwa, tuendelee kushirikiana katika jukumu hili la kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania na hasa mtoto wa kike anaendelea kupata elimu nzuri. Asanteni na karibuni sana.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.